Majigambo vizuri utajuta, huku ndo home kwetu, maneno kidogo.
Wow. Shangazi huyo. Karibu mwanangu.
Asante, shikamoo shangazi.
Karibu. Marhaba, ujambo?
Jambo.
Karibu mwanangu.
Asante.
Shangazi.
Shangazi.
Karibu.
Asante.
Ah, karibu sana. Chukua ndoo hiyo mwanangu ukae hapo. Vitu vyenyewe hivi navyo. Kaa hapo mwanangu. Leo ndo umeamua kuja kunitembelea.
Shangazi yangu.
Ah, hawajambo wazazi wako.
Hawajambo.
Mbona na mabegi na mema kwa unaelekea wapi?
Si nimekuja kwako shangazi.
Leo ndo umeamua kunitembelea.
Shangazi yangu.
Unakaa siku ngapi? Mbona mabegi makubwa makubwa yapi?
Shangazi, mimi nimeona jenka huku watu kule wananigombanisha na baba.
Ah. Wanakugombanisha na baba. Hayo ndo mambo ya Zinduna. Wanakugombanisha na babako, wanakugombanishaje?
Watu tu wanakaa hapo pembeni wananiongelea kuhusu mimi na baba. Kwa hiyo nikaona tu nije nikae huku kwanza.
Wakubwa wadogo.
Watu wazima.
Hivi wewe watu wazima waache shughuli zao, waache mambo yao, waje unakanywa unaoyafanya. Lakini haya yote mimi nilimwambia babako. Ili jina Shami Shami, mimi nilikataa majina ya kurithi. Kwanza majina yanatokaga upande wa mama. Jina lako wewe litakiwa litoke upande wa kwetu ndio upande wa baba. Wamekwenda kulichukua jina huko Shami Shami. Huyo Shami unamjua alikuwa na mwenendo gani? Majina ya kurithi sio mazuri. Mimi namuona Opio. Opio amekwenda kumtwisha jina mwenye ujinga wote wa Opio amechukua. Mtoto amekuwa zuzu, hasikii, haelewi, hajijui tu kama yeye mwanamume. Yeye ndo kichwa cha familia, yeye ndo amekuwa mtwana wa familia. Na wewe ndio umeanza.
Hapana shangazi.
Sasa kama nivyo si bora ungeitwa Samia Suluhu. Saizi ungekuwa na wewe makamu wa rais, mambo maisha mazuri, ndio tungejua kweli yale ndio majina ya kulisi, majina yenye mwongozo mzuri, majina yaliyokuwa bora, majina yenye mvumo dunia hii. Hilo Shami lina maana gani wewe unavyolisikia?
Mimi sijui.
Ndio hayo sasa ulioyabeba.
Mimi shangazi.
Haya, hapa umefika mwanangu. Sasa nataka nikwambie hivi, Ilala hii sio Tandale. Watu wana muda wa kuongea na wewe, hawana ugomvi na wewe, hupelekwi polisi wewe ukasimamishwa mahakamani. Hapa unalogwa. Sikia mwanangu, unapewa kitu wewe utaikumbuka Tandale.
Hamna shangazi, mimi sifanyi mambo ya ajabu.
Ha, umekunywa chai mwanangu?
Ndio shangazi.
Umeshiba?
Labda nikusaidie kazi nyingine, lakini kwa kukunywa chai nishakunywa, nishashiba.
Ushakunywa chai?
Shangazi.
Basi mwanangu hapa hajaharibika kitu. Sasa kama ndio hivyo mwanangu, mwanamke ana ugeni. Nilikuwa ninatafuta maana ndo niko peke yangu ndani hapa. Umefika mwanangu, kachukue nazi. Zunguka hapo gengeni utaliona genge. Ukifika mbele mimi hapa nipo kwa Mazinduna na ndo nishapiga kambi hapa.
Sawa.
Hapa ndo kwetu. Kalete nazi mwanangu, tuunge mboga yetu hapa, pika mpunga wetu hapa. Maisha yanaendelea.
Haya shangazi.
Afadhali nishapata mtu wa kukaa naye. Sasa huyu anopita kuzurura huko na anaenda.
Haya basi shoga yangu, nitakupigia baadaye.
Habari yako dada?
Safi, mambo.
Safi mzima?
Mzima.
Aisee, naona umependeza.
Asante.
Naitwa Adula Kiepe.
Oh, dua chipsi.
Si unaitwa nani rafiki yangu?
Mimi naitwa Shami.
Naitwa Shami. Inaonekana form 1 maeneo haya eti eh?
Kwa nini?
Anamaanisha mgeni yani.
Kwa hiyo wewe hichi kitongoji chote unakifahamu, kila mtu unamjua sura yake.
Ya, unajua mimi ni mwenyeji sana maeneo haya, alafu wakazi wapo wengi huwa tunafahamiana.
Kama unakalili sura vizuri, mimi mgeni maeneo haya.
Ah, mwenyeji wako ni nani?
Mimi nakaa hapo kwa Mzee Bereshi.
Mm. Oh, wow, Mzee Bereshi.
Ndio.
Ah, aisee vizuri. Sasa maana nataka nianze kujipa promo kwa sababu mimi nimekwambia mimi ni Dula Viepe. Kwa hivyo nakukaribisha ofisini kwangu pale, kuna mambo ya maakuli maakuli, kuna chipsi kuku pale, chipsi mayai, chipsi mishikaki. Kwa hivyo nitaka nikukaribishe, kama utakuwa unahitaji unaweza kuja pale ukapata chakula.
Ah, okay, nitakuja. Mimi ndo mpenzi wa vitu hivyo sana.
Unaweza ukaja.
Hivi pana miguu ya kuku?
Ah, tuna miguu ya kuku huwa natupa.
Mnatupa miguu ya kuku?
Miguu ya kuku tunatupa.
Hey, maajabu, tembea uyaone. Miguu ya kuku si tunakula. Utumbo, vichwa, miguu ya kuku tunakula, hatutupi kitu.
Ah, si tunatupa.
Tena unauzwa fungu miguu miwili 500. He, leo mnatupa miguu?
Asi miguu mimi natupa.
He, nitamwambia shogangu Chiku.
Lakini sasa kama utahitaji naweza nikakuhifadhia, nikafanya special order.
Niekee, maana ndo Hobi yangu yani yeye ndo kitu leo inapenda. Chipsi pembeni, miguu yangu mitatu.
Basi Shami, unajua hata maneno kidogo design kama vile naishia, unajua so poa, so mbaya kama nikienda, ila nakukaribisha ofisini kwangu. Naona umeshika nazi mambo ya maakuli saa hizi.
Eh, dua kiepe.
Shami huyo. Ah bwana.
Je, kama mume wa mtu. Maana shangazi kaniambia huko unarogwa. Hapana. Maana nishamuona dalili zake huyo.
Aya.
Oya wewe oya. Wewe sikiliza. Uoni foleni hapa?
Nyumbani kwetu anaambia masuala foleni mimi.
We boya nini wewe? Ona na mimi bwege. Uoni foleni? Usitake kufanya watu wapumbavu wewe.
Sister Lili huyo.
Vipi mambo?
Mambo unasemaje?
Mambo.
Safi bali vipi?
Za kwako, za kuamka.
Safi mzuri. Nzuri.
Kwema.
Kwa maana naona nipo.
Naona upo. Ah.
Sister Lili, unajua umeadimika sana.
Alafu nimesahau. Deki yangu inasumbua, utakuja kunirekebishia?
Ah, tunarekebisha.
Haya poa.
Za kukoga.
Si ushaingia babu?
Sasa sogea basi. Unakalia kalia mlangoni nini?
Sasa
Bwege nini?
mimi nikitoka hapa ndo sina muda tena Sister Lili. Kwa hiyo ni bora tukipiga.
Ah, basi karibu.
Sister Lili.
Si mambo yanapatikana bwana. Labda mtandao. Labda mtandao bwana.
Unakwenda wapi?
Sasa mbona hivi?
Unakwenda wapi?
Sina kuna kwenye kijiwe changu cha kahawa hapa.
Mbona hujaniaga?
Hapa kwa nani mzee Mwinyi mkuu hapa nimekutana.
Mbona hujaniaga? Na ndio maana nimekuwa yuku. Kilichokufanya usipite unanikimbia kwa nikatokea huko makusudi. Zinduna! Zinduna!
Sasa toka lini tukaagana hivi safari kama hivi?
We njoo hapa.
Sasa hata safari ndogo ndogo tuagane kweli?
Naomba niangalizie langu. Niangalizie langu ara.
Huku ni kudhalilishana ujue. Hata safari ndogo ndogo tuagane.
Unakwenda wapi?
Si hapo kwenye kijiwe changu cha Mwinyi mkuu hapo bwana.
Kwa nini usiniage?
Sasa
Sijaziona.
hizi safari za kuagana hizi. Sasa unatazama kitu gani? Eh? Sio kudhalilishana huko.
La. La. Wa mguu mmoja wewe. Kawa hiyo unakwenda kuoga.
Mimi na wenzangu pale, wasikia sana nikiwa nao pale tunakunywa kahawa, watu tunaongea na nini?
Hii 10,000 mnakunywa pale wote kijua kizima. Hii hela yote ya 21,000 unakwenda kuoga. Kawa hiyo kuoga. Una haya kweli wewe. Hela za vikoba hizi. Hela za watu hizi. Ah, nenda. Nenda.
Haya bwana.
We Lili. Huyo pia yupo ndani? Yupo? Mbona jibu?
Lili vipi?
Jamani. Jamani, hivi muda wote humo ndani unafanya nini?
Mimi si nimekuja tu mara moja tumemaliza deki yake nimemaliza na chana naye mimi naondoka kwenye mambo yangu.
Deki. Unatengeneza deki hivi. Hivi dada, hivi unajua nini maana ya mume? Unaelewa kiasi gani mimi ambavyo ninaumia katika moyo wangu?
Lakini dada, mimi nilimuomba mara moja nitengenezee deki.
Una hata aibu. Deki hivi. Afu tena sikiliza nikwambie dada, kuwa makini sana na kuheshimu. Wewe.
Mama!
Wewe vipi?
Mama!
Afu mwanaume mzima mama, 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 dada mume anauma koje heshimu.
System nenda mimi nitamalizana naye mimi.
Tena usimwambie hivyo kirahisi rahisi tu.
Kuna nini? Kuna nini?
Malizana na mkweo bwana.
Ana nini?
Nilikuwa nimemuomba brother nitengenezee deki yangu. Sasa mke wake amekuja hapa anaanza kuleta fujo.
Mke wake? Mke wake yuko? Amemoa lini?
Hivi mama, hivi hii deki wewe mwenyewe unavyoona au kuna chingine cha ziada?
Punguza ukali wa maneno.
Kwani wewe hujui kama mume wako huyu fundi? Na hii ndio kazi yake. Aungeunga atengeneze switch, atengeneze sijui deki, simu mbovu, sijui vikorogani. Unashangaa unachokishangaa nini? Wewe unaomuita mumeo mwenyewe unasema mumeo, si ndio shughuli zake?
Ni mume wangu mama.
Mume wako tangu lini? Wewe mbona una haya namna hii?
Mama, mama.
Mumeo huyu. Sasa ukiona hivi, ujue kwamba sasa hutakiwi. Hapa ndani hutakiwi.
Lakini mama, mama usinifanyie hivi.
Mimi
Nenda, nenda,
Mume wangu sasa mimi
nitamalizana naye.
nenda, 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 nenda.
naondokaje na muacha? Mimi naondokaje na muacha?
Wewe si ndio unaniita mimi mama, si ndio wewe?
Tutamalizana bwana, si mimi na yeye tutamalizana.
Hebu toka hapa.
Afu tena nitakutafuta eh?
We. Lili, usumie mwanangu.
Mama,
Mambo madogo tu haya yasikuumize kichwa.
itabidi nihame.
Uhame kwa upuuzi wa huyu ndio uhame?
Sasa mama, mtu anakuja anafanya fujo na sisi tunaweza tukaendelea kukaa humu ndani.
Ah, mimi ndo mama mwenye nyumba hapa. Mimi ndo hapa ndo mama mwenye nyumba. Haya, unahama kwa misingi gani mwanangu? Mwanangu, hebu niambie, vikoba ndo kwanza. Na mimi kule tegemeo langu kama vile siku nikija mwanangu hivi umenipa. Haya, unahama ndo unaniachaje hivyo unavyohama? Kwa ujinga wa huyu wewe ndo utoke? Ah, mwanangu, ili ndo likuhamishe wewe. Wewe nisikilize mimi, yule anahama yeye, alafu wewe unabaki humu. Mwanangu, kuwa na amani wala usiwe na wasiwasi. Ah, hata kidogo mwanangu. Kuwa na amani. Huyu akusumbua wewe huyu? Yeye kama nani humu ndani? Wala usiwe.
Vipi?
Ah, mzee. Shikamoo mzee.
Dula.
Namba.
Mama nakwendaje? Za siku nyingi.
Safi kabisa. Kwema kabisa.
Uko wapi Dula?
Ah, nipo sema nilikuwa nimetoka kidogo pale, nilienda kuhangaikia kwa ajili ya chumba. Pale ninapokaa nataka niondoke.
Unahangaika chumba kati ya vyumba ninavyo ndani bwana.
Ah, sikuwa nikijua bwana.
Tena vyumba vya kumwaga.
Sikuwa nikijua. Sikuwa nikijua vinakwendaje vyumba vyako?
Mimi pale ndani kwangu vyumba kuna vyumba vile vya 40,000 na chumba vya mwezi, miezi miwili, miezi mitatu, miezi sita mpaka mwaka.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wewe tu kulingana na uwezo wako.
Aha. Ah, kwa hivyo kule kazi kwangu sijamwacha mtu, lakini hapa nimetembea kidogo na pesa. Kwa hivyo nataka nilipie kwanza mwezi mmoja, lakini hapa nikupe kwanza shilingi 30,000.
Basi haina neno.
Kama Mungu akipenda nitakapokuja jioni nitamalizia.
Hiyo haina shida kabisa.
Yaani nyingine nitakuja kukupa nitakapo. Na usije ukakitoa mzee wangu bwana. Usije ukakitoa bwana.
Mimi naifanya.
Maana kile mjanja mjanja bwana.
Siwezi bwana. Wewe Dula bwana, mtoto wa nyumbani.
Hela hii bwana, usalie mgumu.
Wewe mwanangu mwenyewe bwana.
Eh? Usije ukaitoa bwana.
Siwezi bwana.
Basi sawa. Haina shida.
Asante bwana Dula.
Haya mzee wangu.
Haya.
Haya, nitarudi eh.
Sikusumbui.
Wewe mjanja mjanja bwana.
Hakuna Dula.
Haya.
Ule wakati ule hii nyumba ilikuwa ina fence. Yeye ndio akatoa hela yake kajenga fence. Nakwambia hii nyumba imetulia sana. Hii ndio sema kuoshea vyombo, hapa hamna matatizo yoyote. Yaani hapa ukija kuhama unahamia kwako. Sije kumleta mpangaji ambaye akalalamikia kitu chochote hapa. Mzee Beleshi! Mama! Mzee Beleshi!
Hayupo.
Ah, mama! Vipi?
Wewe.
Ah, vipi? Wema.
Kwema tu.
Shikamoo.
Marhaba mwanangu.
Mwali yupo?
Ah, wewe naye una lolote wewe. Shakudizu kila siku mwali ipo. Mwali anakusubiria wewe tu.
Wewe mwenyewe ndo unanibania.
Shikamoo mama.
Marhaba mwanangu, jambo. We kila siku mwali tu mwali.
Nakwambia nifanye mambo wewe unagoma.
Ah.
Tatizo nini sasa? Vipi kwanza kile chumba kipo kile chumba?
Chumba kipo.
Ah, basi nimekuja na mteja hapa. Kwa hiyo tunafanyaje?
Kwani mimi nina maneno?
Mteja ndio ushakuja naye.
Hapa ila halina shida. Hapa bwana ukiwa na miezi 10, miezi 8, miezi 6, hata mwezi mmoja usawa wenyewe huwa Magufuli. Wala hilo halina shida mwanangu.
Nimefurahi sana.
Kodi ile ile au imepanda?
Ah, mwanangu bwana. Ile ile tu.
Hapo safi.
40,000.
Eh bwana, kama nilivyokuambia. Yaani hapa hamna matatizo ya aina yoyote. Mzee Beleshi mwenyewe mtu pisi, huyu mama kama unavyomuona.
Na mama mwenyewe nimemkuta mcheshi hadi raha.
Yaani hapa.
Karibu sana mwanangu.
Yaani ukiondoka hapo umeenda kujenga kwako.
Yaani mwanangu hapa.
Kuna watu nimewaleta hapa, wamezalia hapa hapa na wamekuza hapa hapa.
Yaani nilivyopapenda, jinsi nilivyokuwa napataka ndo hivi hivi. Sasa mimi nikianzia mama nitatoa 40,000. Hizi hapa.
Asante.
Hapa safi, hamna matatizo hapa.
Nyumba nzuri na geti, yani jinsi nilivyokuwa nataka.
Yaani hilo hata halina shida.
Ndio
Wala halina shida mwanangu. Hapa. Yaani hapa umefika mwanangu. Karibu mwanangu.
Hapo ruksa hata leo kulala nini?
Yaani hata sasa hivi mwanangu, wewe sasa hivi kafagie fagie mwenyewe kama una kigodoro chako umekitandika kimkeka, yaani hapa hukumiwi na mtu.
nimefurahi sana.
Hapa mwanangu, maana kwanza nisikupotezee muda.
Oma mjini hawa.
Hapa mwanangu tunaishi kama ndugu. Usafi siku 4 hapa. Usafi siku 4 hapa mwanangu, lakini kwa kuwa nyinyi wanangu mimi nawajua. Mara nimechoka mara nini, mimi ukinipa kwa siku, ukinipa shilingi 3,000 tu.
Mimi nakufanyia kwa siku zako 4 hapa 12,000, mimi namaliza kila kitu.
Sawa mama, nimekusikia.
Hapa bwana tunabadilishana vibakuli. Kama umepika viugali vyako na mimi hapa nina vimboga kidogo, basi unaniga hiyo mpika vidagaa basi hiyo halina tatizo, umesonga viugali vyako na mimi unanipa vimboga, maisha yanakwenda. Yaani taratibu tunaishi kiundugu hapa.
Sawa mamangu, nashukuru.
Akione chumba.
Karibu mwanangu.
Haya mama.
Karibu. Chumba tu mwanangu. Yaani hata leo leo kuna ufanye usafi wako ufanya, unalipa chumba ndio hiki.
Shemeji. Vipi?
Shwari.
Mzima?
Ah, mzima. Niambie.
Ndo natoka.
Muda umewadia.
Nikasema lakini lazima nije nikuone mambo yetu ya. Usijifanye kujisahaulisha.
Wewe tu niambie unajisikia kula nini?
Mbona unampata mwanangu ningali mwenyewe nahona?
Makubwa tena.
Maanake hao wanaopatwa wote watu wasiojulikana, hawajulikani. Wewe unajulikana, unampataje mwanangu?
Mzee Beleshi kwenye nyumba noma sana, ana tamaa na visa visivyopoa. Mama Zinduna mjumbe wa patu anachukua pesa wenzake anawazingua. Wapangaji nao noma sana, kila siku.